Wakolosai 1:7, twende 8 pale. Tumesoma 7, twende 8. Anasema naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Huyu Epafra alieleza upendo wa kanisa lililokuwa mahali fulani. Epafra alieleza upendo huo, alieleza kwa kina Paulo. Haleluya. Ya alielezea upendo wa kanisa. Paulo anasema naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Unasikia, upendo wenu katika Roho. Kumbe kanisa siku zote, kanisa linahitaji kuenenda katika Roho. Haleluya. Sio katika mwili. Kanisa linahitaji kuenenda katika Roho. Anapozungumzia kuenenda katika Roho, utakuta kwamba kuna mahali maandiko yanazungumzia kuhusu tunda la Roho, Tunda la Roho. So inadhihirisha kwamba kanisa lilikuwa linadhihirisha lile tunda la Roho. Tunda la Roho kuna upendo, So kulikuwa na upendo ndani ya kanisa. Kulikuwa na upendo ndani ya kanisa. Chini ya upendo kuna nini? Simunitajia hayo mengine. Chini ya upendo kuna nini? Kuna uvumilivu. Palipo upendo kuna uvumilivu. Ehe. Furaha. Chini ya upendo, mahali kuna upendo lazima furaha iko. Haleluya. Lingine, ujue kuna kabla haijafika mahali pa matendo, si kuna mahali huwa inazungumzia kuhusu matendo ya mwili. Ujue ukisoma maandiko kwa makini, yale matendo yaliyotajwa hapo si peke yake ya mwili, ni mengi zaidi kuliko hapo. Ya usomanga wakati mwingine unakuwa makini. Pia tukija kwa tunda, yale ambayo yametajwa si yote, ametaja baadhi. Huwezi taja yote ukarudikanisha pale hizo vitu zote hapo. Lakini cha muhimu pale ni upendo. Chini ya upendo tungesoma kidogo nini? Sikuwa nataka kufundisha, sasa sijui tunaenda wapi. Ni Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Haleluya. Chini ya upendo, mahali popote upendo umetawala, kutakuwa na furaha. Si ni kweli? Kutakuwa na amani. Ehe, mahali kuna upendo lazima furaha itakuwa, amani itakuwa. Hata kwa ndoa, upendo ukiwa ndani ya ndoa, kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani, kutakuwa na uvumilivu. Yaani hata ukikosewa utavumilia. Hata kama mambo fulani hayachakuja katika maisha yako, utakuwa mvumilivu. Kutakuwa na utu wema, kutakuwa na fadhili. Mahali kuna upendo, kutakuwa na fadhili. Kutakuwa na uaminifu. Mahali kuna upendo, kutakuwa na nini? Sasa hata watu wanaposaidiana kunakuwa na ule uaminifu. Kunakuwa na uaminifu. Kutakuwa na upole kiasi, upole. Kutakuwa na upole, pia kutakuwa na kiasi. Alafu inasema juu ya mambo kama hayo, juu ya mambo kama, manake kuna zaidi ya mengine, si haya peke yake. Huyu ametaja tu baadhi, ni zaidi ya hii, ni zaidi ya hii. Anasema ya kwamba, anasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Hakuna sheria. Hakuna sheria. So tukirudi pale Wakolosai 1, tunaona Paulo Epafra anaeleza kanisa jinsi lilivyo kuwa katika upendo. Kumbe mtu anapoenenda katika upendo anaenenda katika Roho. Matunda ya Roho, tunda hili chini ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, unapokuwa yanaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako, inaleta picha kwamba unaenenda katika Roho. Haleluya. Maanake unadhihirisha vipawa vya rohoni, unadhihirisha katika Roho. So maanake kwamba nitakapokuonyesha wewe, utakuta kwamba nitakapokuonyesha upendo, Umenikosea lakini navumilia, nakuwa mvumilifu. So utaangalia utasema kweli huyu mtu anaenenda katika upendo, anaenenda katika roho. So wacha turuti. Hebu tuulizane swali kidogo. Mtu ambaye ni mwamini alafu amefundishwa na amefika mahali tunda la Roho linafanya kazi ndani mwake, utakuta kwamba hatakuwa na hasira. Si rahisi ya kuwa na hasira, hutamkuta na chuki, maana hasira, chuki ni matunda ya mwilini. Haleluya! Ni mambo ya kidunia. Haya ni mambo ya kidunia. So tunda la Roho likianza kufanya kazi ndani ya mtu, upendo ukitawala mtu, chuki inakufa, hasira inakufa, si kama unapata. Matunda ya mwili yanakufa wakati ambapo unaruhusu tunda la Roho lianza kufanya kazi ndani mwako. Likianza kufurika, utakuta kwamba matunda ya mwili nayo yanakufa. Automatically kinachoonekana nje ni tunda tu la Roho, mtu kuenenda katika Roho. Sasa Paulo amenifurahisha, anasema naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Maana yake hawa jamaa walikuwa wavumilifu, walikuwa na amani, upendo ulikuwa umejaa, kulikuwa yani mambo furaha, mambo yalikuwa sawa. Kanisa likikutana kuna furaha. Unaona? Kuna furaha. Furaha tu si kucheka. Haleluya. Si swala la kukutana na kusalimiana na ndugu hivi, haunaendelea cha. Si hilo tu peke yake. Yaani maana yake masaidiano yako ndani ya kanisa. Kama ni masaa, for example, ndugu yuko chini naonyesha furaha, si furaha ya kumchekesha tu, nasimama na yeye katika viwango fulani ku make sure kwamba ametoka katika ile changamoto, naonyesha furaha jinsi ninavyompenda yeye. So maana yake kanisa lilikuwa lina nguvu ya Roho. Haleluya. Alafu anasema kwa sababu hiyo, unasikia? Kwa sababu hiyo, kwa sababu Epafra amepeleka habari njema, amepelekea akina Paulo habari nzuri kuhusu kanisa. Sasa Paulo anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na tua kwa ajili yenu. Kumbe Paulo nao baada ya kusikia kwamba kanisa linatembea katika Roho, linatembea katika upendo, nao wanasema hatuachi kufanya maombi kwa ajili yenu ili mchaswe. Sasa sikia maombi ya kitume, maombi ya kina Paulo, wanaomba kuhusu nini? Wanaombea nini kanisa? Wanaombea nini waamini? Unaona? Utasikia maombi yao ni vile ni nzuri kweli kweli. Wanasema hivi. So wanawaombea ili wachaswe maarifa, wachaswe maarifa, si ni kweli? Wachaswe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote. Unaona, wachaswe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wapate ufahamu, wawe na ameanzaje? Anasema hivi, ili mjaswe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa rohoni. Mambo mazuri sana. Sasa unajua tunapotaka kuomba ni vyema uelewe kile ambacho mitume tutakapokuwa tunasema kwamba tuombee waamini, tuombee wale ambao wamemwamini Kristo, tuombee wana wa Kristo, wewe ukiwa miongoni mwao. Haya ni mambo ambayo unahitaji kuwaombea. Si kama unapata point. Unahitaji kuwaombea wapate nini? Wachaswe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote. Naelewa hawa ni watu ambao mambo ya Epafra analeta kwa Paulo. Elewa ya kwamba haya ni mambo ambayo ili ni kanisa ambalo linatembea katika roho. Lakini Paulo anawaombea wachaswe. So si suala la wewe kusema kwamba niko ndani ya Yesu nimeshachaswa. Tunaomba tuendelee kuchaswa. Mambo ya wokovu ni endelevu, inaendelea. Tunaendelea kuchaswa maarifa ndani ya Kristo.
Ya kumjua zaidi Kristo. Hii Biblia huwezi imaliza, unahitaji kujazwa hekima yote, maarifa, ufunuo wa kuendelea kusoma neno na kupata kilichoandikwa ndani na kile ambacho maandiko yanamaanisha yalipoandikwa. Haleluya. Sasa unaona Paulo, hili ni kanisa linaenenda kwa roho, lakini Paulo naye anasema kwamba nasi hatuachi kuomba ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Haya, sikia, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kanisa lina wajibu wao katika Bwana. Haleluya. Kanisa lina wajibu wao katika Bwana. Mkimpendeza kabisa. Hebu sikia. Yaani sikia maombi ya kina Paulo kwa wakanisa. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Amerudia tena, na kuzidi katika maarifa, yani wazidi katika maarifa, wazidi, waongezeke katika maarifa, waongezeke katika ufahamu, waongezeke katika mafunuo, waongezeke katika kumjua Kristo. Haleluya. Yani wazidi, wazidi, wasonge kabisa. Kanisa litembee katika roho, kanisa litembee katika upendo. Haleluya. Mkiwezeshwa, sikia tena. Mambo mazuri kweli. Hiyo namba 11. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Wewe unaosikia? Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Kanisa linafaa liwezeshwe kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, ambaye ni utukufu wa Kristo. Mpate kuwa na saburi, mpate kuwa na saburi ya kila namna. Mpate kuwa na saburi ya kila namna. So unaona vitu viko vingi vya kuombea waamini, mambo yako mengi ya kuwaombea. Na uvumilivu pamoja na furaha. Unasikia? Kuwe na uvumilivu pamoja na nini? Na furaha. Na angalia, hiki ni kipindi ambacho kanisa la kwanza lilikuwa linapitia katika mateso fulani, mateso kwa ajili ya Injili. Manake wanahitaji kuombea wawe na nini? Wawe na uvumilivu pamoja na furaha. Yaani tunaona Paulo na Sila wameshikwa, wako gerezani, lakini hao jamaa wana uvumilivu na wana furaha. Yaani jamaa wanaimba tu na kuomba humo ndani, wanaimba tu na kusifu. Yaani wanafurahia tu ndani ya Kristo, licha ya kuwa wamefanya nini? Wako katika vifungo. Licha ya kuwa mwamini anapitia hali fulani katika maisha yake, anahitaji awe na uvumilivu na anahitaji awe na furaha. Furaha inaakisi kila ambacho unahitaji. Furaha inaakisi, furaha inafuta yale mema yote yanayostahili katika maisha yako. Furaha itaakisi watu waache kukusaidia. Haleluya. Hebu nikuulize, wewe umepita mahali, unatembea ukapita mahali ukaona mtu ana mahitaji sana, lakini mtu huyo amenuna. Amekasirika kwa uso kweli, yaani anaonyesha kabisa amekasirika. Utamsaidia kweli? Hata utamuelewa, si ni kweli? Si ni kweli? Yaani mtu amekasirika tu. Hata wewe unaelewa wakati unaongea na mtu na amenuna, amekasirika, huwa uendelee kusema na yeye, unanyamaza. Lakini hebu sikia mtu ambaye ana njaa, amemaliza siku moja siku mbili hali, lakini ana furaha tu. Yaani ana smile tu. Yaani anaongea kana kwamba hakuna kitu anapitia. Amefungiwa nyumba lakini anacheka tu. Amefungiwa nyumba lakini ana furaha tu. Wakati unamwambia twende huko anasema twende. Ukimwambia nisaidie hapa anakusaidia. Hajali mahitaji yake lakini anakusaidia tu. Alafu wewe unasikia ndani ya moyo wako kwamba nani ana mahitaji fulani. Kwa nini si utamsaidia? Kwa sababu amejitia nguvu. Ameonyesha furaha. Furaha inasababisha hata kama ulikuwa ya kwamba hutapatiana, itapiti ya kwamba hicho hicho chenye ulikuwa unasema hiki ni cha kwangu, itapiti utoe umpatie. Haleluya. Furaha.
Uvumilivu. Kanisa linahitaji kuombewa linapopita katika hali fulani, linapopita katika changamoto, linahitaji kuombewa. Wewe mwenyewe unahitaji kujiombea ya kwamba uwe upate nini? Uwe na uvumilivu na uwe na furaha katika Kristo. Uwe na uvumilivu pamoja na furaha katika Kristo. Elewa kwamba tunaishi na watu mbalimbali. Tunaishi na watu wameokoka, wengine hawajaokoka. Tunahitaji kuishi na hekima ya kutosha. Tunahitaji kuombeana. Mtu anaweza kukukwasa tu. Unasikia mtu anakunena kinyume. Yaani wewe unajitahidi ya kwamba umeokoka, unamhubiri Kristo, lakini kuna mwingine naye anakuzungumza mambo ya kukufunja moyo, mambo ya kukukwasa. Unahitaji kuomba. Tunahitaji kuombeana ili watu wawe na uvumilivu. Haleluya. Watu wawe na furaha. Ujue, hebu sikia. Ikiwa mtu amekutukana, alafu wewe unamuonyesha tu furaha, ujue hawezi endelea kukutukana tena. Si kama hujui. Upendo unasababisha furaha ionekane. Haleluya. Maana pasipo upendo hakuna furaha pale. Kama wewe unafurahi nje ya upendo, inadhihirisha kwamba wewe ni mnafiki, unafanya kazi bure. Maandiko yanasema hata ukiwemo unabii sijui nini na nini, kunena kwa lugha, kuwa na imani kiasi ya kuhamisha milima, lakini hauna upendo, hiyo ni kazi bure. Maanake kama mtu anakuja kukutusi, anakusema mambo, alafu wewe unamuonyesha tu upendo, unadhihirisha tu furaha, mwenyewe anakaa chini, yaani hiyo furaha ni dawa kwake. Furaha ni dawa, upendo ni dawa ya hasira, furaha ni dawa ya hasira, ama upendo ni dawa ya hasira, upendo ni dawa ya chuki. Anayekuchukia mpende, haleluya. Anayekusimanga wewe mpende tu, haleluya. Hata akikukalia akakusema nini, wewe dhihirisha upendo kwake.